Kama tulivyokuahidi kuendelea kukupa updates zinazoendelea juu ya kesi ya Tito Magoti, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, na upelelezi wa kesi ya utakatishaji fedha wa zaidi ya shilingi milioni 10 inayokabili afisa elimu kwa umma wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Bwana Tito Magoti mwenye umri wa miaka 26 na mwenzake mtaalamu wa masuala ya tehama Theodore Jiani mwenye umri wa miaka 36 upo katika hatua nzuri. Hayo yameelezwa na wakili wa serikali Renatus Mkude mbele ya hakimu mkazi mkuu Janet Mtega wakati shauri hilo lilipoitishwa kwa ajili ya kutajwa, hivyo wameombwa shauri liahirishwe hadi tarehe nyingine. Baada ya kueleza hayo, upande wa utetezi wenye mawakili 7 ukiwakilishwa na Fulgence Masawe umedai kuwa wanaomba uanze upelelezi kabla ya mtu kukamatwa. Baada ya kuelezwa hayo, hakimu Mtega ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 21, 2020 na washtakiwa wamerudishwa mahabusu kwa sababu kesi yao haina dhamana. Na huo ni mfululizo wa updates kutokea Uhondo TV. Hakikisha una subscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.